Kupata kiongozi wa nchi mwanamke kwa mara ya kwanza tangu taifa la Tanzania lipate uhuru wake bado limekuwa ni jambo la kipekee na la kujivunia kwa nchi hiyo na Afrika kwa ujumla. Rais Samia aliingia madarakani mwezi Machi mwaka jana kwa mujibu wa katiba ya nchi hiyo baada ya kifo cha mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa taifa hilo la Afrika Mashariki. Japo yapo mafanikio yanayoweza kutajwa na kuonekana katika kipindi cha mwaka mmoja cha uongozi wa Rais Samia, lakini vijana bado wanahitaji mabadiliko zaidi, hasa katika eneo la uchumi, ajira na demokrasia ya siasa. Hawa ni baadhi ya niliyopata nafasi ya kuzungumza nao hapa katika jiji la Arusha, kaskazini mwa Tanzania.
Mambo ni yale yale kama watangulizi wake. Sasa hivi tuna malimbikizo ya kodi. Unafungua biashara ya laki, unatozwa kodi karibia 200,000. TRA wanafunga biashara za watu, wa migambo wanapiga mama zetu wanaojitafutia kipato kidogo kidogo. Kwa hiyo hali ya uchumi imekuwa mbaya. Lakini tukiangalia kwa upande wa kisiasa, hali ya demokrasia ya nchi yetu bado ni mbaya.
Ukija kwenye swala la vijana ambao pia vijana hawa ndio tegemezi na nguzo ya taifa, kumekuwa kuna tozo kubwa sana ambao ndio hawa wanaojenga uchumi wa Tanzania, kwamba kuna tozo zinazowafanya maisha yao yanakuwa ni maisha ya kima cha chini sana. Tukija kwenye swala la umeme kuna tozo, ukija kwenye miamala ya simu kuna tozo, ukija kwenye masuala ya kulipia jengo, ikiwa ni jengo la biashara, ni nyumba ya kuishi, kuna tozo. Kwa hiyo maisha yamekuwa ni tozo tozo, yani kila unachokishika ni tozo. Kwa hiyo vijana wamekuwa ni wengi ambao hawana ajira, wanashindwa wafanye nini kwenye swala zima la kujiinua kiuchumi.
Jambo la kwanza ni swala la umeme. Tumekuwa na swala la kukatika kwa umeme karibia kwa awamu zote. Kwa hiyo wameshindwa pengine kuwa na mikakati ambayo itasaidia kuwa na umeme wa uhakika, kwa sababu tukitaka kwamba tuwe na viwanda ambavyo vitakwenda kuajiri vijana ambao wako wengi wako mtaani, lazima tuwe na umeme wa uhakika.
Tengenezea labda kama ni proposal.
Mazingira hayo pamoja na mengine yanayofanana na hayo, vijana wanayataja kwamba ni kikwazo cha kufikia maendeleo hasa ya kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, na hivyo wanashauri mambo kadhaa yafanyiwe kazi.
Tusilegeze kamba hapa tulipo, kwa sababu tulishauona mwanga bora, na tukilegea sana basi tutarudi kule nyuma.
Kwenye mapendekezo ya katiba ya Warioba, sio katiba inayopendekezwa ile ilipitishwa kinyemela bungeni, pale kwa Warioba tuendelee hapo ili tupate katiba mpya. Tutakapopata katiba mpya tutakuwa na uchumi imara, tutakuwa na demokrasia imara na mambo yataenda sawa.
Umuhimu wa katiba mpya kama Mheshimiwa Rais anaupa kisogo, ambao ndio nguzo halisi na nguzo ya kuinua taifa hili ni katiba mpya. Katiba mpya haipingwi. Katiba mpya ndio msumeno, ndio chanzo cha kuweza kunyanyua kila kitu.
Rais Samia hata hivyo, kwa kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wake anasifika kwa kutoa uhuru wa kuzungumza, kuwapa nafasi wanawake kushika nafasi za juu za uongozi na kurudisha mahusiano ya kidiplomasia na mataifa ya nje.